Kwanza risala yetu itakuwa fupi, lakini tumetoka Masjid Al-Hadidi Machimbo, na mada tuliozungumza nafikiri iko ndani ya wakati sahihi, kwa sababu ndo mwaka unakuja huu, kesho kutwa mwaka wa Kiswahili. Tumehimizana jambo ambalo tumelisahau, jambo la utoaji zaka. Tumejitahidi sana kutafuta security ya kila hali. Security katika biashara tumefunga makamera. Security katika majumba tumeweka nyaya za umeme, fensi zile za waya za moto. Tumejitahidi kujigadi kila upande, lakini kuna kinga bora kuliko yote hayo, az-zaka. Zaka wallahi, miongoni mwa siri zake inazuia damage, inazuia hasara, inazuia wezi, inazuia nyumba kuungua moto. Usiweke fire extinguisher tu ukaona umeshafika. Mwenyezi Mungu akiamua yake hakuna mchezo. Lakini la yaruddu alqadar illa bidua. Qadar za Mungu zikija hazizuiliwi na fire, hazizuiliwi na chochote, zitapita. Lakini dua, miongoni mwa dua azakatu, kutoa zaka. Watu wengi sana nimesema msikitini wamehangaika kwenda kufanyiwa ruqya, kwenda kufanyiwa tawassuli, kwenda kuzinguliwa kwamba mambo yao yanazidi kuharibika. Lakini siri ambayo walikuwa hawajaigundua, hawajatoa zaka. Mwenyezi Mungu anapokuneemesha ile mali si yako peke yako. Ile mali ndani yake kuna muhtajuna, watu wanaohitaji. Yaani ukiwa na milioni 50 na uwezo wa kukaa mwaka mzima, lazima uitolee moja ya kumi yake. Ukiwa na milioni 100 ikikaa mwaka mzima, ile lazima uitolee moja ya kumi yake. Utajua moja ya kumi yake ni ngapi? Sasa mfano wewe zaka yako mwaka huu ushaisha hivi sasa, kesho kutwa huu mwezi wa 12 tarehe 1, mwaka mzima imekaa milioni 100. Mfano zaka yako itakiwa milioni 5, labda ndio moja ya kumi yake. Sasa usilete msikitini 500,000 ukaona umetoa sana, hapana. Sasa zaka huitoi unavyotaka wewe. Na hii zaka si mahubiri ya maustadhi wala mashekhe, ni amri ya Allah, yeye mwenyewe kasema hivyo. Na hichi kipengele cha zaka, zama za makhalifa Sayyidina Abubakar ni Siddiq aliandaa jeshi kuwapiga watu ambao hawataki kutoa zaka. Kwa hiyo jambo la zaka ni jambo la amri, sio jambo la khiari. Khudh min amwalihim sadaqa, imekuja amri ya komandi, chukua. Hakuna mambo ya kuomba, hakuna ya kutia na imani. Shekhe, jitahidi utoe zaka, toa. Hii ni amri. Na leo wanyonge wengi, mashekhe wengi wadhaifu wamejaa, maskini tunao wengi, kwa sababu mlango wa zaka umekufa. Inatakiwa zaka, mfano nampa chuma cha mkuranga labda milioni 10% azungushie mwaka mzima, ili asiombe, ili asihitaji, ili tusikimbiane kwamba atanipiga kirungu. Sasa mpe ile pesa, ni haki yake. Azungushie mwakani hiyo zaka, amepoteza ule mtaji, apewe tena kama ipo. Hayo ndio malengo hayo. Mungu hajaumba Waislamu waishi maskini, hii habari hakuna. Mimi tokea umri wangu nishazungukwa na matajiri wenye imani, watu wa juhudi. Sijawaipo kupewa zaka, hata kupewa nimpelekee mtu mwingine sijawahi, ila tunapewaga sadaka. Tunasikiaga bwana kuna zaka, kuna mtu mmoja akatoa muhindi huko sadaka, tukifika tunapewa 50,000 50,000. Zaka inakuwaga 50,000 50,000. Sasa sana unatuongezea njaa tu. Hayo ndo maneno. Mimi katika dua zangu tokea zamani nilizoziomba, nilimuomba Allah nguzo tano zote za Kiislamu aniwezeshe nitekeleze. Akinipa mali nitoe zaka, kwa sababu kutoa zaka, yoyote anayetoa zaka mwakani ile mali yake inaongezeka mara hizi. Watu hawajui, ndio maana wanakula shoti sana. Sasa hapo, hiyo ndio siri ya maisha ilipojificha hapo. Watu hawatoi zaka. Nasema tu kwa mfano, japo sio vizuri kuwachukulia watu mifano. Kwa mfano, ndugu yako Muislamu kama mfano Bakhresa, maana hata simjui, nasemea mfano kwa sababu tunaona ndo waliochangamka. Ile zaka yake ya mwaka ampe mtu mmoja tu kama Sheikh Saimu, fikiri atakuwaje? Fikiri zaka yake itakuwa kiasi gani?
Watu wanaishi Amerika huko, zaka hawatoi, wanatoa sadaka. Na chanzo cha hizi zaka hizi kuvurugika, wasimamizi wa zaka baada ziwafikie walengwa wanazila wao, mtu anakufa moyo. Wako matajiri hawajui nitatoa wapi. Wako watu ala, mtu ana bilioni moja, moja ya kumi haimsumbui, ataka atoe, lakini anaona akitoa kwenye hicho kituo kinachokusanya zaka hazionekani. Anaona wale anawapa zaka kila siku wanatembelea magari manini, zaka za watu, amuogopi. Na nyinyi watoaji mna makosa. Kwa lazima upeleke kwa shehe, mtafute maskini, kwani huwaoni? Wewe ukitaka unipa mimi zaka mpaka upitie kwa Biansi ili iweje? Nipe mwenyewe. Khalas, mtahati alqadhiya. Mimi naongea kwa ukali, usilaumu kwa sababu Sayyidina Abubakar yeye kaongea kwa panga. Mimi naye nani zaidi? Toa zaka. Naomba niishie hapo, nitaitengenezea mada tuendelee. Siendelee kama hawajakupa ndio hujapewa. Matajiri ni watu wazuri sana, tusiwaseme matajiri. Nyoyo zao laini, lakini tunawakumbusha ili wasiibiwe, wasipoteze mali zao. Na kuna baadhi ya watu chanzo kilichosababisha wafirisike kwa sababu walivyoipata neema ya Allah hawajaitumia vile alivyotaka, kwa hiyo kawanyang'anya mbali. So Allah akikupa, yani anajua kupitia wewe kuna baadhi ya watu watapata. Sasa muamala wako si mzuri, utabaki maskini. Matajiri, wafanya biashara, toeni zaka. Mzee wenu kakuachieni kampuni, kila mwaka itoeni zaka. Na zaka si pesa peke yake jamani. Mimi sijai kuona mkulima anatoa matunda zaka, anatoa mahindi yake zaka. Sijamuona mchungaji anatoa ng'ombe wake 10 ni moja ya 10 zaka. Zaka si hela, hata kama unamiliki mang'ombe hayo yana zaka. Huko kwetu milimani Tanga huko kulikuwa kuna neema ya matunda, siku hizi kuna kauka kwa sababu hakuna zaka. Zaka jamanini, zaka. Leo tuna maustadhi tunaona huyu mtu mjane aoi hana, yani sasa hivi nikuambieni, hapo zamani za kale kama miaka 6 7, uongo unaweza ukajikuta umepigika, unasema ngoja niende pale markaz, pengine akatokea muhisani akanipa zaka, na unapata kweli. Mimi nishakutana na wao watu wa juhudi ya dini. Bwana, maisha haya lini una kigari? Bwana, kuna muhindi mmoja mjini kanipa zaka, zilikuwepo. Sasa hivi shehe, kama huna ndo hauna kabisa, labda upige mzinga tu na kuomba basi. Yaani hiyo nusra siku hizi hakuna. Huu si mpango wa Mungu, huu mpango wa kibinadamu na si mzuri huu. Na si mzuri mpango huu. Tutoe zaka na tuwape Allah anaowapenda, sio unawapenda wewe. Mafungu 8 wale watu hao wape zaka hao. Na wewe unayepokea zaka, kama huwezi kuzifikisha kwa walengwa usipokee. Wewe wa pointi tu watu basi. Usipokee, unapokea moto. Alafu pengine ushatajirika bado kila zikija unachukua tu wewe, uogopi. Siku hizi kuna mataasisi mashallah yanatuma vyakula, yanatuma nini, unaona misaada inagawiwa huko, lakini watu hawaendelei. Mpango wa Mungu sio tupeane hivyo hivyo kula kula kula. Sadaka zilivyo ni khiari, toa 200, toa 300, lakini ishu ya zaka usiniletee kiroba cha mchele ukaniambia zaka. Shekhe, wewe unajifurahisha nafsi yako. Zaka haiombwi tena. Nakwambia bwana, ukimwona mtu ni tajiri, shekhe, zaka ushatoa mwaka huu ni mimi, nipe mimi, nipe zaka yangu. Walillahi. Hata ukimwona Sheikh Osmani kama huyu anaweza akawa nayo, mwambie nipe stoki hapa, nipe zaka. Nilisema tu ni ujumbe tu, nilisema tu ni ujumbe tu. Tuendelee na mambo mengine. Samanini kama tumekwazana, lakini wallahi lengo langu zuri na naogopa watu wasifirisike. Kuna baadhi ya matajiri tunajua kila mwaka haiwapiti zaka, basi kila siku wanazidi kuendelea. Iko familia moja ya Kiarabu, asilia yao Unguja na Pemba, kila mwaka wananipigia simu, Sheikh, Mungu awazidishie sana. Wao wanauza matairi tu, wameachiwa mtaji na mzee wao. Kila mwaka, Sheikh, sisi tuko 6, mwaka huu tumeingiza kiasi fulani katika mahesabu yetu, zaka yetu inakuwaje? Angalia mambo yalivyokuwa mazuri. Tena kipindi hiki baada ya kuwa nalingania lingania kwa mitandao, ndo na mimi alhamdulillah nimempata mtu mmoja huyu ananiuliza zaka. Lakini kipindi tunahitaji hata hela ya kula hatupati zaka, na tumezungukwa na matajiri kila upande wa Kiislamu.
Ila tunasikia wamefadhili mipira, wamefadhili misi, lakini mashehe wanakufa, walimu wa madrasa, madrasa mbovu. Yani tukitafuta msikiti mzuri, chuo kizuri hatuna, hata hospitali nzuri hatuna. Ila umaskini tunao, njaa tunazo. Waislamu tusiwe na tabia hii. Miongoni mwa kitu kinacholeta itisamu na umoja na mahaba ni kupeana, kunjueni mikono. We una basi 50, we una zaka wewe. We una zaka wewe, unakula moto wewe. Akhera si mbali. Ijumaa ijayo unaweza ukasikia Sheikh Othman hayupo hapa tena, tushamzika. Sasa ukifa ndo utaangalia ulichofanya. Yaani kama unielewe unasema ana fujo sana, maneno gani yale anaambia watu? Nataka utoe zaka. Abubakar ni Siddiq, yeye kaujua Uislamu kuliko mimi, yeye kakata shingo kabisa. Toa zaka. Hivyo Uislamu ndo utaenda hivi. Maisha ya Muislamu, nyumba, kipando, familia, khalas. Kipando kinakujaje? Nipe zaka nifanye mambo yangu. Enzi nilizotoka mimi Sheikh Omar, yani hata ungenipa milioni 2 tu naona ngetoka. Milioni 2 tu ngetoka. Wallahi, haya ndio maisha. Sana sana tutajengea na chuki. Kila siku nakuona unakuja na V8 zako, unasali, mimi naondoka na mgusa nyingine sijala, kila siku nikuombe 100, nitakuchukia bure. Huna kheri. Almuslimu manfaa hata yantafi aqwaman. Muislamu ni manfaa. Yani popote anadondoka Muislamu anapotokea, watu wachehe, tushapona bwana. Unaweza ukakuta yule jamaa kanipa zaka zake sasa hivi. Hayo ndio maisha ya Muislamu. Yaani leo hii ukishikamana na Muislamu alokuwa na uwezo upati sifa. Upati sifa, lakini at least yani jamaa ilikuwa naye sasa hivi na kipikipiki, alhamdulillah, na kibaskeli, alhamdulillah, kidogo kidogo. Lakini yani wewe unakutana na Muislamu ameneemeka na unaondoka bila hata nauli. Yani nyewe mkikutana fikra, story, kila mtu na yake. Ili upate hela yake mwingie muamala. Tena mkali kuliko hata sio kwa Muislamu. Angalau waliokuwa Muislamu ni mrehemevu kidogo. Mimi kuna mtu mmoja Mungu amkubali, tena mtu wa harakati. Siku hizo naenda kufanya juhudi kwake. Siku ya mwanzo mtu mmoja na msiri jina ananiambia, wewe umekuja kufanya kazi kwenye kampuni yetu? Nikamwambia eh. Unajua hichi kiwanda kinaitwaje? Nikamwambia sikijui. Ambia hicho kinaitwa kiwanda dhalilisha masati. Alafu mwenye kiwanda ni Sati. Nikashtuka, ambia lakini kwa sababu wewe ni ulama labda. Mwingine anasema hakuna cha ulama hapa tena, wewe ndio utaninginizwa. Na nilining'inizwa hatari. Ila namuombea dua so Allah kashamchukua mbele ya haki. Na tulidhalilika kweli. Siku moja bwana namuambia shekhe, mimi bwana, na ni kweli nimeona uko gereji kunanitia vishawishi mpaka tuibe bwana, imani yangu inakufa. Imani yangu inakufa, mimi sitaki mambo ya wizi, nimeamua kuacha kabisa gereji. Ila kwa sababu wewe una shughuli za magari, mimi nipe ajira, niongeze kidogo, mambo ni mikataba, niongeze kidogo, afu magari yako nitayafanyia service, na ukinituma manake yeye anaenda mikoani kuchukua mabidhaa, nitakuendea na nini. Umeona? Kidogo tu ili nijishikize, kwa sababu gereji napata zaidi. Lakini vingine naviona vina shubaha, kwa sababu hao matajiri wenyewe hawalipi mpaka adhulumiwe. Mfano, kuna control box ilikuwa enzi hiyo ya V8. Control ilikuwa milioni na nusu. Sasa ina tabia, kuna njia inakata. Ukiunga kwa fundi redio 500. Alafu ukitafuta chenchi kota unamwambia itabidi control nyingine. Kihakika ndio imekufa. Kwa hiyo unapiga milioni na nusu. Sasa ni siku nunulishe control box mpya, mimi nipe 200,000 au 300,000 tu. Anachukua, kazi ya dakika mbili. Kazi ya dakika mbili. Sasa ndio ilivyo, kwa sababu mpaka atakayegundua hii imekufa unaweza ukaitengeneza hakuna. Kwa hiyo yeye kununua control alikuwa tayari ya milioni na nusu. Lakini mimi nikisevu tatizo ikatembea miaka 4 5 ijayo, kunipa 200,000 anashindwa. Sasa ndo unakuta mtu asiokuwa na kichwa kizuri na asiokuwa na hofu ya Mungu ambia bwana, hii hapa nyingine mpya, kumbe ni ile ile. Sasa hizi zote zinasababisha kutuingiza katika majanga. Mimi sitaki. Mimi ukinipa 300,000 tu na nusu kwa mwezi inanitosha, sikupangii. Unajua niambia Maulana, fikra yako ajibu. Nikasema alhamdulillah. Kaenda kunitangaza kwa mkewe na familia yake bwana.
Kaja mtoto wake ambia baba sema omba sana wewe. Aya, yamekuwa hayo. Hasa nkimbilie kwa nani? Muislamu mwenzangu umeshindwa kuna hifadhi. Allah anaona maisha yalivyo ya dunia hayana ujanja. Leo kwangu, kesho kwa Jaega, ndo ilivyo, ndo ilivyo dunia. Idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas, ikikuendea dunia vizuri Sheikh, ifanye iwe nzuri kwa wenzio, acha ushamba, kwa sababu ina tabia ya kubadilika dunia. Yaumun laka wa yaumun alaika, leo ni siku yako, kesho ya mwingine bwana. Hakuna maskini siku zote, hakuna tajiri siku zote, ni hivi ni hivi. Sasa ukidondoka, kitakachokuokoa ule muamala wako. Almaru hadithun, mtu ni historia. Acha historia nzuri, acha historia nzuri. Unajua kuna baadhi ya watu wallahi naapa watakuwa maskini mpaka wanakufa, kwa sababu Mungu kashawaona. Akipewa tu ndo mzinzi wa kesho huyu, akipewa tu ndo mvunja ndoa za watu kesho huyu, akipewa tu ndo fasidi fisadi wa kesho na kudhalilisha waumini huyu. Mungu akupi, na Mungu akikupa mtihani wako ni mkubwa zaidi kuliko yule ambaye hajapewa. Yani kuwa na awareness, uwe mtu wa yakdha, uwe na macho mawili. Yani katika watu wote Mungu anipe mimi, kuna nini? Kabila yako bora sana wewe, ulizaliwa na pene au ulizaliwa uchi wa mnyama? Sasa kuna hekima ya Mungu. Mungu akikupa anakutizama. Nabii Musa ndo aliwaambia watu wake hivi, wanalalamika, wewe ulivyokuwa haupo tulichinjwa chinjwa, na sasa hivi tunajua utatukomboa, bado mambo yale yale Musa. Musa asema ya qaumi isbiru, embu kuweni na subira, asa huenda hivi sasa Mungu anamwangamiza adui yenu, alafu yale mamlaka ya Firauni yakupeni ninyi, alafu akuangalieni mtafanyaje. Mwenzenu kapotezwa kwa sababu katumia mamlaka vibaya. Si kwamba Mungu alikuwa na ugomvi naye, la. Mwenyezi Mungu anamtuma dai, idhhaba, nenda na kaka yako mpaka kwa Firauni. Tena nasema faqula lahu qawlan layyina. Hii ni afau talab, hii ni amri, msimtukane, msimbeze, msimkejeli, mwongee kwa adabu, mpeni heshima yake, huyo ni kiongozi. La'allahu yatadhakkar au yakhsha, pengine akahofu akakumbuka, mimi nitakanimwingize peponi, tutengeneze urafiki. Hakuwa na ugomvi naye, namkumbusha mimi kama Mola wake, hizo hazijaja zenyewe nimempa mimi, alikuwa maskini tu, alikuwa sifru yadaini huyo, kaja hana kitu, ataondoka hana kitu, aangalie. Akatakabbar, akafanya ile too much. Mnaniambia nini nyinyi? Fama rabbukuma ya Musa, kwani nyie Mungu wenu nani? Na kabla wewe hujakuwepo ilikuwaje? Dunia ilikuwa haiendi. Basi mimi nasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo wa juu kabisa. Kama kuna mwingine umepotea, mimi. Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, alijuta. Mungu asema huyu basi. Maki Firauni kapelekewa makombora ya Sheikh Ibrahim Almasi 7 au 8, chura, maji yamegeuka damu, wakinywa Makipti damu, wakinywa Bani Israeli maji safi, hata ushtuki. Ambia Musa basi aishe, sasa hivi naamini. Mungu Musa asema, Musa, Mungu kishakubali, badilisha hali. Ile hali ikibadilika anarudi kwenye kufuru zaidi. Ambia hatuwezi kutingishwa kizembezembe sisi. Jeuri ya pesa. Hivi mnajuaga kama Karuni ni mcha Mungu mkubwa? Karuni huyu ni mcha Mungu yule bwana, tena ni hafidh. Wallahi amehifadhi Taurati tena baada ya Nabii Musa na Nabii Harun, mtu wa tatu zama hizo alohifadhi kitabu vizuri cha Taurati Karuni. Karuni kana min qaumi Musa. Tena Karuni sasa ni kuongeze, ni ndugu yake Nabii Musa, si mtu kando ni binamu yake, mtoto wa shangazi yake, na wazazi wake wameoana mtu na binamu yake. Kwa hiyo huyo Karuni ni mtoto wa shangazi yake Nabii Musa, afu ni mtoto wa mjomba wake Nabii Musa. Khalas, mjomba mama bwana. Lakini akapata senti kwa rehema ya dini, fabagha alaihi, akafanya fujo. Musa anamkumbusha, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, ichi ulichopata toa zaka, Sawa, jenga nyumba ya akhera, hatuishi hapa. Wala hatusemi utoe zote, wala tansa nasibaka mina dunia bwana. Usisahau pia kuenjoy, si una hela. Lakini nakwambia wahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe fanya mazuri kwa watu kama Mungu alivyokukirimu. Alichosema hadha utitu, nikwambie Musa, haya nimepata kwa elimu yangu, mbona wewe hujapata? Tena wewe mtume kuliko mimi. Na niambia nini wewe bwana mdogo? Hii fikra yangu, wewe si darweshi unalala tu huko. Haya. Tena siku moja akachukua watu wake, ambia ngojeni nikuonesheni nguvu ya mali. Kaona taalimu ya Nabii Musa inaendelea, kapita pale pale anadondosha dondosha manoti, kila mtu kakimbia halka ya taalimu ya Musa, wote wamemfuata yeye. Musa kidogo, shekhe, ngoja shekhe, dini dunia, ngoja. Kesho anaangamizwa. Mungu unaniangamiza mali yangu, atumie Musa. Mungu kalani na ile mali, usije ukasema hata kikombe akijabakia, chukua. Thalaba, sahaba wa Mtume sasa anamfuata Mtume, Mtume nifundishe adhkari, nipe amali, nipate kheri, nipate dunia kidogo. Allah kampa. Sasa ashapewa, zinakuja amri, toa zaka. Thalaba anasema jamani, sasa zaka ya nini na mimi Muislamu tunatozana zaka? Mbona sijaona Abu Huraira kufuatwa kutoa zaka? Haya mambo ya kuombaomba si mazuri. Mtume wa Mungu kuombaomba, mwambieni. Mtume akasikia zile habari, zikashuka haya, falamma atahu Allahu min fadli bakhilu bihi. Zilipokuja fadhila za Mungu akaanza kuwa mabakhili. Mungu akapiga mhuri wa unafiki katika nyoyo zao. Alivyoona haya zimeshuka, akachukua wale mbuzi walokonda konda, wale wagonjwa wenye upele, akachagua chagua, toa na hiyo, toa na hiyo, apeleka huko markazi, peleka peleka. Mtume alipoona zile sadaka zilivyoletwa akamwambia, mwambieni inna Allaha mana'ani an akhudha minhu shay'a, Mungu kanikataza nisichukue tena, mwambie akae na mali zake. Motoni, sahaba mtume huyu, motoni, wallahi motoni. Kesho tutamkuta jehannam, hakuna njia nyingine bwana. Zaka hizo. Kwa hiyo anayekula zaka zake anakula madudu, nimwambie kabisa. Na tunazihitaji. Sasa mwaka umeisha jamanini. Kila mtu apige hesabu zake za mwaka na sisemi muniletee mimi hapa, na mimi kama ninazo zangu basi ni hesabu mapema. Lakini kila mmoja kwa upande wake zaka. Toeni zaka. Sadaka kila siku tunatoa, hata maskini anatoa sadaka bana. Zakatu malia. Alafu mwambie Mungu akuondoshee maradhi yako, alinde mali yako. Utakuta yani wewe ukiwa una tabia ya kutoa zaka, hata ukimpata mfanyakazi mbovu mjanja mjanja akai anaondoka. Yani Allah ataisafisha imani. Ndio maana matajiri wa Kiislamu wengi hasa waliokuwa nje wanaendelea sana zaka. Wewe unasema zaka hivi, mpaka kampuni, mpaka baadhi ya serikali wallahi zinatoa zaka na hazina dini. Unakuta serikali mfano ya ndani ya nchi, ya nje ya nchi, unakuta wanaangalia mafungu yao kila mwaka, wanatoa bajeti, pelekeni nchi fulani ina vita, pelekeni Somalia. Muonagi miswada ya serikali? Asa hawa hawana dini wanatoa zakatu mali. We mwenye dini itakiwaje? Una haya wewe?
Miguu yake inacheza. Tena mguu wake ukinyanyuka hivi hata amenyoosha haushuki. Alafu mashetani wagomvi, ana build change yake pale airport maskini. Sasa akitaka kwenda akiwa traffic light anaendesha mwenyewe. Gari ikisimama mbele wale mashetani wanamjia, anakanyaga moto, anagonga gari ya mbele. Kwa hiyo vigari vyake kila saa vinapata ajali. Mashetani mahasidi kweli kweli. Akaja nikamsomea, ile hali ikaondoka. Akaondoka zake akaenda bichi kula bata na wenzie, watu wa pesa bwana Masaki. Bwana mwili ukaanza kuuma. Kaambiwa vitu kibao, sijui ni bandama sijui ni hoi, hawezi kuamka. Kaenda hospitali ya pesa, wamemtibu kila maradhi, wallahi hajaonekana kabisa. Mwisho akasema basi tumrudishe kwa yule shekhe wake. Wamechanganikiwa, ambia shekhe, tumetumia pesa haponi. Mimi nikamtizama mashetani, nikampima katika macho, vipimo vyetu hamna uchawi wala nini. Nikamwambia huyu hana. Wakaanza kulia, sasa nini? Nikamwambia huyu anapona, we subiri. Nikamwogesha maji ya hasad. Baada ya yale maji ya hasad, nikamchukua daktari wa kawaida tu mwenye famasi yake ya private. Nikamwambia hebu mpime huyu malaria. Kumpima ana wadudu 13. Ah, haiwezekani, si tumetoka hospitali fulani hamna. Nikamwambia wale hawezi kuona, mpe dawa za malaria huyu. Mzima mzima kabisa. Nikamwambia usipate tabu, wewe umerogwa juzi bila kujua, tena umerogwa na marafiki zako. Wakati mnaenda bichi ulisifiwa. Akaambia wakati nimevua nguo zangu aliniambia shoga yangu, shoga huyo mume atakayekupata na jimwili hili una shepu. Nikamwambia huyo ndo kakumaliza huyo. Uliona kakusifu. Kuna kitu itakiwa aweke gia namba 5 pale inaitwa mashallah tabaraka. Hiyo gia hajatia. Lazima gari lizime. Kaeka gia ndogo aliendi. Khalas. Sasa huyu bwana alipokuja hapa nikamwambia huyu mpaka kiyama. Naomba nitoe ushuhuda wa mwisho. Alikuja mama mmoja, nipo Kiwalani. Huyu ndo alinipa yakini zaidi ya hizi hasadi. Huyu mama alikuja na matatizo matatu: mgongo unamuuma unawaka moto, mguu unamuuma mpaka unataka unakufa ganzi, alafu anaumwa na tumbo huyu mama mpaka analegea. Siku anakuja tunawasiliana na simu, mtu mwenye hasadi mambo yake hayasimamagi Sheikh. Eti yule mama kote huko anatoka Tabata, tunawasiliana, mama uko wapi hivi? Anafika pale eti Kiwalani analalamika nimemzimia simu. Asa mimi nikuzimie simu hiyo hela naitaka utakayonipa. Mimi naenda Bombom kununua dawa, wamekaa pale na wapita narudi, na wapita narudi, kumbe ndio wananitafuta mimi. Mwisho akaniuliza kaka, nikamwambia vipi? Kuna shehe huyu anaitwa Sheikh Othman, tumefika hapa hapatikani kwa simu, mama ana. Nikamwambia si ndio mimi na simu yangu iko hapa. Sasa mbona umetuzimia? Nikamwambia nyie mambo yenu nyie. Nyie mambo yenu. Na mtu wa hasadi akijaga hapa kwangu namwambia fanya leo leo hasadi. Usipofanya leo ufanyi tena, uji tena. Utasumbuliwa mpaka usifike. Nikamwambia twende mama. Unanifanyia ile ile rukia. Nikamwambia kwa nini? Nishasomea rukia mpaka masikio yanauma nikiisikia. Nikamwambia hii rukia ndio ile ile lakini sio kama ya kule. We niache. Siku ya mwanzo tukamfanyia hasad. Kamfanyia rukia, kumfanyia rukia mgongo na mguu umeacha pale pale. Tumbo kama jana halijapungua. Nikamwambia sasa kesho ukija na chakula changu cha dawa. Kala chakula vipi? Ah, sheli limepungua kidogo lakini bado hali taabani. Nikamwambia basi, huu sio ugonjwa wangu. Sisi tunashirikiana na watu wa maabara. Nenda nishaenda kote Muhimbili wapi sina. Nikamwambia mama nenda hospitali ya kawaida wala usiende ya fahari. Kaenda kwa dokta mmoja hivi eti kamshika umu. Kamshika tu hivi. Mama anaponiambia le dokta kashanga, mama, mbona una kensa ya utumbo, utumbo umeoza? We kaka, wewe ndio. Ikabidi aende Muhimbili kutizama bwana kweli. Anapiga simu, shekhe, naenda kufanya operesheni, mpaka leo mzima. Unaona tunavyookoa watu kwa njia hii. Elimu ya tiba inafanyika lakini haifanyiki kwa ujuzi, ndio tatizo. Mtume anasema fa idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likifanywa na mtu ambaye sio fani yake, subiri kiyama. Kiyama maana yake subiri maharibiko. Hizi rukia watu wamezichoka, so mtu analipia na haponi. Na Mtume katangaza hakuna maradhi ana dawa, watu hawaponi. Watu itakiwa wakija kwa mashehe wapone. Yaani sio kwamba najifagiria, hata kama Sheikh Saimu ananiangalia sana, ila nasema watu itakiwa wapone. Haitaki maneno mengi.
Hizi ni huduma kama huduma zingine. Hata ukifika hospitalini unaambiwa mahudhurio yako siku 3 utapona. Dokta wa kizungu anakuambia hivyo, pengine hajui hata kuoga janaba. We shekhe, mtu akija hapa sheti bangu lini hapo, ana miezi 6 kila siku kazi zake zinakufa na aponi. Na ukimkalia sawa unamzini vile vile. Unaona mchezo nini? Ataponaje huyo? Kwanza ubinadamu mbele, pesa baadaye. Uweze kumtibu mtu bila hata pesa wakati mwingine. Mbona si tushawatibu watu? Yaani mtu anakuja hana kitu. Siku moja akaja mtu mmoja, shemi ndio hayo mambo ya hasadi na nini. Alafu mwanaume bwana kaongozana na mama yake na nini, kaambia sadaka yake inshallah itakuwa kadha. Ni mbaba kaanza kulia. Sadaka yenyewe ndogo. Mimi nikajua analia maradhi yake. Aliongea neno lilinchoma sana. Sisi maskini tutakufa. Yaani leo tuna siku ya mbili pili hatujaamka hata chai she. Nilimsikitikia sana. Nikamwambia alokuambia watu hapa hawatibiwi wasiokuwa na pesa nini? Sisi tunakutibia. Mungu akikupa roho nzuri utatufikiria. Akapata tiba. Bwana, kumbe ni mtu wa serikalini bwana, alitibuliwa kwa ajili ya hizo hasadi. Karudi bwana, kumbe iko TRA. Basi ninavyokuambia mpaka leo Sheikh anatukirimu. Tumekosa nini? Mpaka leo anatukirimu. Roho mbaya haijengi. Alafu ukiwa mtaalamu kweli utapata tu, wallahi utapata. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza na kinunuliwi. Yaani wewe ukiwa mzuri tu watu wanakuja. Sasa mimi sitaki msahau ile zaka. Zaka sijaisahau, mwaka unaisha huu. Zaka. La mwisho huyu bwana tukamtibu kwa kumtoa hiyo hali ya hasadi, limenifariji binafsi. Leo ni Ijumaa, hili limenipa faraja kubwa sana. Yaani mtu ashindikane nchi za Kiarabu mpaka Uhindini mpaka wapi nimuweze mimi? Hadha fadlullahi alaina. Laqad manna Allahu alaina. Hii ni neema kwetu sisi, lazima tufurahie. Lazima tufurahie, na si huyo tu, ni wengi. Sasa mbali ya furaha, mbali ya takrima, tena nikwambieni bwana, leo sisi tunafanya sadaka yetu ya kichinjo, yule bwana hajakubali. Nikamwambia sisi huwezi kutuzuia Ijumaa, lazima tufanye sadaka kichinjo. Basi mimi nipeni kondoo mmoja nichangie mimi. Katoa bwana. Tena tukila tumuombe dua, katoa, hajakubali. Ile furaha yake. Safi sana. Kwa hiyo kupitia taarifa hii tunawaeleza na wengine wenye matatizo kama hayo, Allah yupo na anatupenda sana, na hizi shughuli ametupa. Kwa hiyo njoeni tushiriki tupate dua. Jengine la mwisho.
Samahani, hicho kisa maana hicho kisa kitamu ungekimalizia, maana hiyo hasadi ulimtibia vipi hiyo hasadi?
Kipi hicho? Hii hasadi hii naogopa nikieleza nilimtibia vipi mtasahau ya mwanzo, na mara nyingi nishaifundisha mnavyojuaga.
Kwa sababu usiangalie nyuma, hii ni video mpya anayeangalia
Sheikh Saimu anasema hii hasadi nilimtibia vipi? Mimi
pamoja kwamba
nasema siwi mchoyo, nitakuja kuihadithia nimalizia ya mengine. Kwa sababu gani? Ujue tamu. Hata mwingine kaka, ulimtibia vipi? Kwa sasa hivi njoo nitakutibu. Hivi ninavyoongea sijanywa chai. Sijanywa chai. Na maneno matamu kweli kweli mpaka njaa inapotea. Jengine bwana, tumepata hii dawa, mimi nilikwambieni nimepata kwa bei ghali, formula ya sukari bwana. Hii dawa ya sukari, mtu wangu wa karibu kabisa katika familia, mtu wangu wa karibu katika familia, si dhambi kusema, shemeji yangu bwana. Juzi dada yake kampa chupa hii moja. Wallahi akanipigia simu, hata mimi sijui kama amepewa. Hata sijui kama amepewa. Nimepigiwa simu, ananiambiaje? Ah, shekhe, hii dawa tumetumia dawa nyingi, sijawahi kuona sukari ikashuka kwa namna hii. Sijawahi kujisikia vizuri hata kidogo, lazima nikuambie. Yani amekuwa na mshangao, mahaba yamemuongezeka. Ala, nikamwambia kumbe na wewe umetumia juzi, leo siku ya tatu asifu hivyo. Nikafurahi sana. Nikasema Ijumaa ya leo nitawatangazia ndugu Waislamu na raia wote bila kujali dini zao, huu mmea wa karoti poli msiuache, unasaidia. Yaani huu mmea huu ajibu. Alafu huu mmea kuna wapili ambao kuandaa kwake si kugumu, lakini pia si rahisi. Kuna dawa ambayo eti hii inafanya vizuri namna hii, huyo alionipa dawa hii eti kanipa nyingine ni kali zaidi kuliko hii. Na ninaamini kwa sababu kuna mama mmoja maskini yuko Zanzibari, Ziwa lake limevimba hivi. Tunao ile dawa yetu ya saratani, nampa, yani inapunguza maumivu tu, lakini tatizo linaendelea. Basi ile dawa mpya nilopewa juzi nikamchemshia lita 2, nikamwambia chukua hata usilipe, nikusikilizie, mimi nataka kujua tu yakini ya hii dawa. Ambia shehe, titi limeshuka, nimesikia nafuu. Hivi kaniambia nimpe nyingine, bado sijamtengenezea nyingine. Sasa hiyo dawa nyingine mpya ambayo tutaitengeneza kwa pumu inamaliza kabisa, uvimbe wa tumbo inamaliza kabisa, lakini pia mambo ya saratani. Nimeipenda sana. Na mimi nimesema nikiifanya, ikifanya vile ninavyotaka mimi mambo ya saratani, huyu bwana mimi ni mtu ambaye nina shukurani sana. Nishamalizana naye, lakini nafsi yangu nimejipromise nitamfanyia kitu ili ajue siku nyingine. Angejua Darwesh mimi bora angenipa bure ile. Lazima nimpe shukurani, kwa sababu watu wakipona kupitia mimi, mimi nahisi hapo ndo itakuwa akhera yangu. Yaani mimi nataka nikifa tu watu wakiandika kina Sheikh Saimu, Sheikh Osman afa. Sheikh Osman kisha kufa. Watu waangalie haraka haraka. Nataka zile comment, huyu aliniokoa na kensa huyu, Mungu amrehemu. Ile RNP R nini wanaita vipi?
RIP.
Jamani, RIP. Resen.
Na kwema.
Lakini nsife msipate hizo logo kwanza. Nyinyi si mshakuwa wazee kidogo kuliko mimi. Haya. Inshallah tukifa hamna neno. Mimi nataka hivi. Kwa hiyo hii dawa ya diabetes ni nzuri. Dawa nyingine ambayo ni nzuri ni waelezee watu wasiwache. Hii ya vidonda vya tumbo ni dawa nzuri sana, ichukueni sana kwa wingi. Yaani chukua, kuna mtu mmoja anakuja kuchukua nyingi anatoa sadaka. Mungu amlipe sana. Lakini dawa nyingine ambayo ni nzuri sana, tena huyu mtu alotuonesha hii pia, hii ndio formula alitusomesha. Hii ni dawa ya matatizo ya figo. Hata mtu ameingia kufanya dialysis, hii inamsaidia. Na dawa nyingine ambayo ni nzuri sana sana zaidi ya sana ni dawa ya matatizo ya moyo hii. Mtu mwenye kesi ya matatizo ya moyo hewala. Na hii dawa watu wameishukuria, kina mama wenye matatizo ya PID na UTI sugu, uchafu wa mkojo unasumbua sana, hii inawasaidia. Na hii pia dawa ya dhoofu jinsia, mambo ya uzazi, mambo ya hivi na kadha, inawasaidia sana. Lakini dawa za mwisho za leo ni dawa za fibroids, uvimbe kwa kina mama. Hizi dawa hizi wasiziwache. Uvimbe unasababisha mpaka kensa, wanateseka siku hizi kina mama. Hizi mabwana, najua nitapata tu sadaka yake, lakini nasema mbali ya ile sadaka, zikiwaenea watu wakizitumia napenda sana. Na kuna kitu nilisema zamani nitakitekeleza na Mungu aniwezeshe kabla sijafa. Nilisema wacha sasa hivi kwanza tupo katika kutafuta, lakini nitatafuta good time nianze kuchambua dawa moja baada ya nyingine formula yake. Yani mtu akiwa nyumbani kwake atengeneze, yule mtu ambaye hawezi kupata material yuko busy, huyo ndo aje kwangu, lakini watu wamalizane. Yani kuna mtu hata shilingi 200 hana, sasa tumwache afe bwana. Kwa nini? Na dawa zingine sikuficheni, wala hata Kariakoo hazipatikani, ni za kuchuma tu. Kama hii dawa nilokuambieni utaipata wapi Kariakoo? Hakuna. Ya kuchuma tu. Na hii dawa ya pili nilokutajieni, nilishangaa. Hii dawa nikuambieni, sikiliza Sheikh Omar, hii dawa ambayo inatibu saratani, ambayo inatibu sijui uvimbe, ambayo inatibu pumu. Mimi nilishangaa sana hii dawa. Yule bwana kaenda kunioneshea polini, yani tumetembea Mkuranga ndani, kaenda kunioneshea kule. Kumbe hiyo dawa inapatikana wapi Sheikh? Hata hapo nje ya nyumba yangu ukiitafuta unaipata. Huyu bwana ana vituko sana. Ananiambia nakuonesha dawa utaidharau. Lakini kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipobanwa pale kwenye pango kuambia ikra, elimu haipatikani bure bure. Bora uchome kwanza mafuta yako uje mpaka huku mjini inapatikana sana dawa yenyewe hii hapa. Nikasema ala, lazima upate muhanga ndio upate elimu. Kasema kumbe. Na kweli ungenipia mjini ningeidharau. Ambia jaribu. Nimempa mama yule kajisikia vizuri bwana. Nimempa mwanangu alikuwa anaumwa kila saa, anaitwa Sudeisi, sasa hivi mzima, na jana kaanza kwenda chuoni, safi kabisa. Basi tukome hapo, namba zetu zinapita, watu wasisahau mambo ya zaka, kila mmoja afanye mahesabu yake atoe. Lakini sambamba na hivi hii nimeipumzisha. Sambamba na hivi tusameheane pale ambapo tumeongea kwa ukali, lakini nilikuwa nomo tu, ni staili tu basi. Naomba nsiongeze, niseme hivi, Bifadlillah subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.